Thumma arsala almubashirin, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akapeleka wenye kutoa bishara huko Madina, akapeleka wenye kutoa bishara Madina. Fa arsala Abdullah ibn Rawahata li ahli al-Aliya, akampeleka akamtuma Abdullah ibn Rawaha kwa ajili ya watu wa sehemu ya juu ya Madina. Wa arsala Zaid ibn Harithata li ahli as-safilati, na hapa inawezekana thumma arsala al-mubashshiraini itafaa. Kisha akampeleka Zaid bin Haritha kwa watu wa Safila, watu wa sehemu ya chini ya Madina, rakiban ala naqati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa ni mwenye kumpanda ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana almunafiquna walkuffaru min alyahud, na walikuwa wanafiki na makafiri katika Mayahudi. Qad arjafu birrasuli sallallahu alayhi wasallam walmuslimin, wameitingisha Madina kwa habari za uvumi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Tayari walishapeleka habari mbaya kule, kwa hiyo wakaitingisha Madina kwa habari za uvumi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hawakupeleka habari nzuri, kwa habari ni mbaya. Kwa maana kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa huko, Waislamu wengi wameuliwa, watu wakatikisika kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Al-Ahzab, la in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun walmurjifuna fil madinah lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. La in lam yantahi almunafiqun, kama wasipokoma wanafiq, walladhina fi qulubihim maradun, na wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi, walmurjifuna bil madina, na wenye kuitikisa Madina kwa habari za uvumi, wasipokoma, lanughriyannaka bihim, tutakusaliti wewe dhidi yao, utawapiga, utawaua. Lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, kisha hawatakaa, hawatasuhubiana wewe, hawatakuwa majirani na wewe katika hiyo Madina isipokuwa kwa muda mdogo tu, utaondoka tu, utakwisha wote hao. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo almurjifun fil Madina wakaanza kueneza habari mbaya. Sasa ili kukata ile habari ile, kuondosha wasiwasi kwa watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma masahaba zake wawili, Abdullah bin Rawaha na Zaid bin Haritha. Wewe utakwenda huku na wewe utakwenda huku, mtakwenda kutoa bishara kwa Waislamu kwamba tumeshinda sisi. Anasema wakana almunafiquna walkufaru min alyahudi, na walikuwa wanafiki na makafiri katika Mayahudi. Qad arjafu, wameitingisha Madina kwa habari za uvumi, birrasuli sallallahu alayhi wasallam walmuslimin, kwa mtume au kuhusu mtume sallallahu alayhi wasallam na Waislamu. Adat al-a'dai fi idha'ati ad-dharra, kama ilivyo ada ya maadui katika kutangaza mambo ya madhara. Yakusuduna bidhalika fitnata almuslimin, wakiwa wanakusudia kwa hilo kuwafitini Waislamu. Fajaa ulaika almubashiruna bima sarra ahla almadina, wakaja hao wenye kutoa bishara kwa lile ambalo liliwafurahisha watu wa Madina. Wakana dhalika waqtu insirafihim, na lilikuwa hilo ni wakati wa kurudi kwao, min dafni Ruqayyata binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa zawji Uthmana radhiyallahu anhu. Na lilipatikana hilo, lilikuwa hilo wakati wa kurudi kwao kutoka kwenye kumzika Ruqayya binti wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na mke wa Uthman radhiyallahu anhu, kwa sababu mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ruqayya alifariki wakati watu katika vita vya Badri. Watu kwenye vita vya Badri akafariki binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ruqayya. Sasa watu warudi kutoka kuzika, habari zile zikatangazwa na hao walioleta bishara.
Thumma qafala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam raji'a, kisha akageuza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam hali yakuni mwenye kurudi. Wa huna waqa'a khulfun baina ba'dhi almuslimin, na hapa ikatokea ukazuka mzozo baina ya baadhi ya Waislamu fi qismati alghanaimi, katika kugawa ngawira. Fashubanu yaqulun, vijana wao wanasema basharna alqital, sisi tumevaana na mapigano, ndio tuliopigana sisi. Basharna alqital fahiya lana khalisatun, sisi tumevaana na mapigano, kwa hiyo hizo ghanima, fahia, hizo ngawira, lana khalisatun, ni zetu sisi tu, ni wazee mpati. Washuyukhu yaqulun, na wazee wanasema kunna rid'an lakum, tulikuwa sisi ni msaada kwenu, fanusharikukum, tukawa tunashirikiana na nyinyi, kwa tutashirikiana na nyinyi. Walamma kana hadha alikhtilafu, ilipopatikana ikhtilafu hii, wakati ilipokuwa ikhtilafu hii, mimma yad'u ila dha'f, ni katika mambo ambayo yanapelekea katika unyonge. Wayazra'u fi alqulubi aladawata walbaghdha, na inapandikiza katika nyoyo uadui na chuki. Almuaddaini ila tashattuti shamli, uadui na chuki venye kupelekea kwenye kulifarikisha jambo. Almuaddiyaini, sawa itakuwa ndio hivyo, almuaddiyaini ila tashattuti shamli, chuki na uadui zenye kupelekea kwenye kulifarikisha jambo. Anzala Allahu hasman lihadha alikhtilaf, akateremsha Allah kwa ajili ya kukata ikhtilafu hii, akateremsha kauli yake, yasalunaka anil anfal, wanakuuliza wewe kuhusu ngawira. Qulil anfalu lillahi war rasul, waambie jambo la ngawira ni la Allah au liko kwa Allah na kwa mtume. Fattaqullaha, basi muogopeni Allah. Wa aslihu dhata bainikum, na tengenezeni yaliyoko baina yenu. Wa atiu Allah wa rasulahu, na mtiini Allah na mtume wake. In kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Fasata ala afidatihim nuru alquran, ikaenea katika nyoyo zao nuru ya Quran. Fataallafat ba'da an kadat taftariqu, zikaungana nyoyo baada ya kuwa zilikurubia kufarikiana. Wataraku amra alghanaimi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na wakaliacha jambo la ngawira kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Yadhauha kaifa shaa, ataliweka mtume sallallahu alayhi wasallam namna anavyotaka, kama hakama alquran, kama ilivyohukumu Quran. Faqasamaha alayhi salatu wassalam, akazigawa hizo ngawira mtume alayhi salatu wassalam, ala sawai arrajil ma'a arrajil, akazigawa sawa kwa sawa, mwenye kutembea kwa miguu pamoja na mwenye kutembea kwa miguu. Yani watu ambao wamepigana kwa jeshi la miguu wamepewa ngawira yao sawa sawa. Walfaris ma'a alfaris, na aliyepanda farasi sawa na aliyepanda farasi mwingine. Yani kwamba jeshi la farasi linapata ngawira zaidi kuliko lile kutembea kwa miguu, na farasi walikuwa wawili tu pale, kwa sababu hawa athari yao katika mapigano ni kubwa zaidi kuliko wanaotembea kwa miguu. Kwa hiyo katika ngawira wao wanapata sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo wale walio jeshi la miguu wote wamepata sawa, na wapanda farasi pia wamepata sawa na wao kwa wao. Wadkhala fil ashami, na akawaingiza katika mafungu ya ngawira, baadha man lam yahdhur, baadhi ya watu ambao hawakuhudhuria. Kuna watu hawakuhudhuria pale vitani, lakini aliwaingiza katika mafungu ya ngawira. Wa adkhala fil ashami, na aliwaingiza katika mafungu ya ngawira baadha man, baadhi ya ambao lam yahdhur, hawakuhudhuria, liamrin kullifa bihi, kwa sababu ya jambo ambalo alikalifishwa.
Yani kwa sababu ya jambo ambalo mtu alipewa, alitumwa mathalan. Kuna wengine hawakwenda vitani kwa sababu walitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum Abu Lubaba al-Ansari, nao ni Abu Lubaba al-Ansari. Abu Lubaba al-Ansari alipewa. Limadha? Li'annahu kana mukhallafan ala ahli al-Madina, kwa sababu yeye alikuwa ni mwenye kufanywa khalifa kwa watu wa Madina. Wewe utabaki hapa usiende vitani, khalifa. Kwa hiyo kwa sababu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ngawira. Wal Harith ibn Hatib, na Harith ibn Hatib, lianna ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam khallafahu ala bani Amr ibn Auf, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya khalifa kwa Bani Amr ibn Auf liyuhaqqiqa amran balaghahu, kwa ajili ya kulithibitisha jambo ambalo lilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale kuna jambo limelisikia, nenda kathibitisha, nenda kwa Bani Amr ibn Auf. Kwa hiyo akaenda kule, hakwenda katika vita vya Badr. Wal Harith ibn Samma wa Khawat ibn Jubair liannahuma kusira birrawha'i, na Harith ibn Samma na Khawat bin Jubair kwa sababu wao walipatwa na majeraha huko Rauha, falam yatamakkana min as-sayr, kwa hiyo hawakupata nafasi ya kwenda. Hawa hawakupata nafasi ya kwenda kwa sababu walijeruhiwa katika sehemu ya Rauha. Wa Talhatu ibn Ubaidillah wa Sa'id ibn Zaid liannahuma arsala yatajassasani al-akhbar, na Talha bin Ubaidillah na Sa'id bin Zaid kwa sababu hao wawili aliwatuma kwa ajili ya kupeleleza habari, nendeni mkapeleleze. Falam yarji'a illa ba'da intihai alharbi, hawakurudi isipokuwa baada ya kuisha vita. Wa Uthman ibn Affan, katika waliopewa ngawira ni Uthman ibn Affan, pamoja na kwamba hakuhudhuria vita, lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam khallafahu ala ibnatihi Ruqayyata yumarridhuha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimfanya msimamizi wa binti yake Ruqayya akimuuguza mpaka alipofariki. Wa Asim ibn Adi li'annahu khallafahu ala ahli Quba wal Aliya, na Asim bin Adi kwa sababu alimfanya khalifa kwa watu wa Quba na watu wa sehemu za Aliya. Wakadhalika ashama liman qutila bibadrin, vile vile aliwaingiza katika mafungu ya ngawira. Ashama aliwaingiza katika mafungu ya ngawira, liman, kwa wale ambao kutila bibadrin, waliuawa huko Badri, wa hum 14, na wao ni watu 14. Minhum Ubaida ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim alladhi juriha fi al-mubaraza, miongoni mwa hao ni Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib, Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Hashim alladhi juriha fi al-mubaraza, ambaye alijeruhiwa katika mubaraza. Tunaona kwamba upande wa Waislamu alitoka Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Hashim, na Hamza ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, na Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, walitoka upande wa Waislamu. Na upande wa makufar alitoka Utba ibn Rabi'a na Shaiba ibn Rabi'a na Al-Walid ibn Utba, walitoka watu watatu, familia moja, wakafanya mubaraza. Hamza akamuua mtu wake, kadhalika Ali na kadhalika Ubaida ibn al-Harith. Walipishana katika kupigana mapanga wale, kila mmoja akamjeruhi mwenzake, lakini Hamza na Ali wakamsaidia, wakammaliza Utba ibn Rabi'a ndiye alikuwa amebakia katika upande wa makafiri, kwa akamalizwa na hao. Sasa huyo alikuwa amejeruhiwa, mguu wake umekatika, unachirizika ule ubongo wa mfupa, mukhu saqihi unachuruzika. Kwa baada ya muda mfupi kiasi cha siku kadhaa akafariki.
Akafariki Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Hashim, al-Muttalib ibn Hashim radiyallahu ta'ala anhu. Na Ali bin Abi Talib mara nyingi alikuwa akisoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, asema nazalat fina, aya hii imeteremka kwetu sisi, aya hii imeteremka kwetu sisi. Haya ni makundi mawili yaliyohasimiana kuhusu Mola wao, kundi la hawa Waislamu Hamza wa Ali wa Ubaida ibn al-Harith, na huku Utba ibn Rabi'a na Shayba ibn Rabi'a na Al-Walid ibn Utba. Hadhani khasman ikhtasamu fi rabbihim. Ikawa anasoma kwamba aya hii imeteremka kwetu sisi. Haya, tumalizie. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ngawira Ubaida kwa sababu amehudhuria vita na wengineo katika watu ambao waliuawa katika vita vya Badri. Fa innahu radiyallahu anhu mata inda ruju'i almuslimin min Badr, kwa sababu yeye alikufa wakati wa kurudi Waislamu kutoka Badr. Wadufina bis-Safra, na akazikwa sehemu inaitwa As-Safra. Walamma qaraba alayhi salatu wassalamu almadinata talaqathu alwalaid bidufufi, wakati alipokurubia Mtume, wakati alipokaribia Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, walimpokea yeye wajakazi kwa madufu. Yaqulna talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uth fina jita bil amri almutaa. Kiangalia wapi sasa ilikuwa talaa albadru alaina, wakati alipohamia Madina au wakati wa kurudi Badri, na wapi alipita kwenye thaniyatul wadaa au thaniyatul wadaa, lango la kuagana wapi? Kwa hiyo tumesoma katika darasa iliyopita ile ya hijra kwamba hadithi ile haikuthibiti sanadan wa matnan, sanadi yake haikuthibiti na matni yake pia vile vile haikuthibiti, kwa sababu yazungumzia kitu ambacho kiko tofauti. Thaniyatul wadaa haiko kusini mwa Madina, iko kaskazini mwa Madina. Talaa albadru alaina, umechomoza mwezi juu yetu, mwezi mpevu ule. Min thaniyati alwadaa, kutokea kwenye lango la maagano, watu wanapoagana hapo. Wajaba shukuru alaina, kumepasa kushukuru juu yetu. Ma daa lillahi da'in, muda wa kulingania kwa ajili ya Allah mlinganizi. Ayuha almab'uthu fina, ewe mwenye kutumwa kwetu. Jita bil amri almutaa, umekuja na jambo lenye kutiiwa. Haya, insha Allah kwenye darasa nyingine tutakuja kuona asra Badrin, mateka wa Badr. Asra Badrin, mateka wa Badr. Walifanywaje mateka wa Badr? Darasa hiyo nyingine itakayofuatia insha Allah tutakuja kuliangalia hilo. Kwa upande wa Waislamu ilikuwa ni furaha kubwa katika mji wa Madina. Washirikina kama anavyoeleza bin Ishaq, Muhammad bin Ishaq rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Maghazi, na Ibn Hisham amemnukuu yeye anaelezea kwamba bwana mmoja akiitwa Al-Haisam ibn Abdullah Al-Khuzai, huyu bwana ndiye alikimbia haraka akaenda Makka. Alipofika Makka akaulizwa, ma waraak, una habari gani huko? Akaanza kuwataja watu, kutila Utba ibn Rabi'a wa Shayba ibn Rabi'a wa Abu al-Hakam ibn Hisham, yani Abu Jahl, wa Umayya ibn Khalaf. Akawataja watu tu, awataja wale watu zuama wa Quraish, kwamba yaudu ashraf Quraish. Safwan bin Umayya akashangaa pale kwamba ameuawa Utba, ameuawa Shaiba, ameuawa Al-Walid, ameuawa Abu al-Hakam bin Hisham, Ameuawa. Sasa mbona wote wameuliwa hawa? Taja tu. Ikapigwa marufuku pale Maka, marufuku watu kulia. Bwana mmoja anaitwa Al-Aswad bin Muttalib, yeye watoto wake watatu wote waliuawa Badr. Watoto watatu wote wameuliwa katika vita vya Badr. Na Makuraishi wakawa wametangaza kwamba marufuku watu kulia, kuwalilia waliouawa. Hatutaki vilio, maana mtashajishana kulia hapa alafu mji mzima utakuwa na huzuni. Kwa mjikaze, hakuna kulia, kuomboleza. Huyu bwana alikuwa ni kipofu. Sasa usiku siku moja akamsikia mwanamke analia anaomboleza. Akamtuma mtu, hebu kamsikilize huyo mwanamke alia nini. Tayari watu washaruhusiwa kulia, na yeye kwa ngambi ya kulia marufuku. Sasa nenda kaulizie, watu washaruhusiwa, kwa sababu yeye anataka kumlilia mtoto wake, kulilia watoto wake. Kwa sababu na mimi nataka kumlilia Abu Hakima, yani mtoto wake. Fa inna jawfi qad ihtaraq, kwa sababu ndani moyo wangu umeungua, nimejizuia lakini siwezi, nasikia moto unanichoma. Yule kijana mtumwa wake aliporudi akamwambia, ni mama mmoja hivi analia, anamlilia ngamia wake amepotea. Mra'atun tabki ala ba'irin laha adallathu, ni mama mmoja hivi alia, amlilia ngamia wake. Ndio akasema atabki an yadhilla laha ba'iru wa yamna'uha min an-nawm as-sahudi fala tabki ala bakrin walakin ala bakri ala badrin taqasarat al-judud ala badrin sarrat bani hasisi wa makhzum wa rahط abi walidi wa rahط abi walidi وبكي إن بكيت على عقيل وبكي حارثا أسد الأسود وبكيهم ولا تسم جميعا وما لأبي حكيمة من نديد ألا قد ساد بعدهم رجال ولولا يوم بدر لم يسودوا. Sema maneno haya maana alikuwa na yeye alikuwa anakereketwa katika nafsi atakalie. Sasa watu ambao mamnuu kulia,